Kuomba usaidiane na mimi tuhakikishe tunachukua hatua kurudisha viwanda vya manispaa ya Morogoro. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa umekuja, ninakuomba usaidiane na mimi. Kuna wakulima 700 wa Kiegea A wamenyang'anywa ardhi zao na CCM. Wananchi hao warudishiwe mashamba yao. Mheshimiwa Rais, wa wananchi, kwa kuwa umekuja, naomba ushirikiane nami. Wananchi wa CCT Mkundi waliobomolewa nyumba zao na serikali wapate haki na walipwe fidia stahiki, Mheshimiwa Rais. Lakini nikuombe zaidi, kwa kuwa umerudi, tushirikiane, tusaidiane. Open space za manispaa ya Morogoro zimegeuka dili. Kila mahali zinajengwa petrol station, kila mahali zinajengwa car wash. Na kuomba Mheshimiwa Rais, hizi open space zirudi katika sheria kwenye mikono ya halmashauri. Na zaidi ya yote, Mheshimiwa Rais, nikuombe sana, kabla sijakupa mic, nimuombe mwananchi mmoja wa Kiegea aweze kutoa muda. Basi Mheshimiwa Rais, nakuomba sana usaidiane nami. La msingi kubwa ni kuhakikisha tunavirudisha viwanda, wananchi wanarudi kwenye ajira, na wale walioua vile viwanda, Mheshimiwa Rais, tuone namna gani tutahangaika nao ili kusudi tuhakikishe viwanda hivi vilivyojengwa na jasho na nguvu ya wananchi vinarudi kwenye mikono ya wananchi na wananchi wanarudi kwenye ajira. Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba uzungumze na wananchi wa manispaa ya Morogoro ili mioyo yao ipate kupona. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mnanipata? Morogoro mpo? Sijasikia sawa sawa, sijasikia sawa sawa. Morogoro mpo? People! People! Asante Morogoro, asante sana. Sasa naomba mnisikilize kwa muda mfupi sana, kwa sababu hatuna mkutano wa hadhara hapa, mnanipata? Kwa hiyo hatutafanya mkutano wa hadhara. Nimesimama ili tusalimiane. Tunaandaa ratiba ya mikutano ya hadhara nchi nzima, mnanifahamu? Tutakanyaga nchi hii kila mahali kuzungumza shida za wananchi, kuzungumza matatizo ya nchi hii, sawa sawa. Nyie wananchi wa Morogoro mko mahali ambapo kwa vyovyote vile tutakapoanza mikutano ya hadhara, Morogoro itakuwa ya kwanza au ya pili. Kama njia ni njia ya nyanda za juu kusini, tunakwenda mpaka Tunduma, hatuwezi tukafika Mikumi kabla hatujakanyaga na kuzungumza na wananchi wa Morogoro, sawa sawa. Kama njia ni ile kanda ya kati na kanda ya ziwa, lazima kwanza tutafanya mkutano hapa Morogoro, sawa sawa. Kwa tutazungumza yote, tutazungumza yote wakati utakapowadia. Tutazungumza kwa nini kila wananchi wa Tanzania analia. Tutazungumza kwa nini bei ya maharagwe ni sawa na bei ya nyama. Tutazungumza kwa nini bei ya sanda ni sawa na bei ya mchele.
Tutazungumza habari ya tozo na matatizo yake. Tutazungumza kwa nini kila mahali, kila jambo katika nchi hii limeharibika. Sio katika elimu, elimu yetu iko sawasawa. Sio katika afya, afya iko sawasawa. Sio katika maji, kuna maji hapa. Sio katika barabara, sio katika haki, sio katika kila jambo limeharibika. Tutazungumza yote na tutazungumza hatua tunazohitaji kuchukua ili tuondokane na matatizo yote haya. Mungu hakusema tuishi kwenye shida. Hajasema hivyo. Hii ni sehemu ya Mungu. Kwa tusiambiane hapa kwamba tupige magoti tuombe Mungu atusaidie. Tuchukue hatua baada ya kuelewa matatizo tuliyonayo na sababu zake. Mnanifahamu? Tutazungumza yote. Kwa nini wakulima wananyang'anywa mashamba yao? Si Morogoro tu, si Mbarali tu, si Loliondo tu, ni kila mahali nchi hii wakulima ni shida, na wafugaji, na wafanyakazi, na askari wetu, na manesi wetu, na walimu wetu, wafanyabiashara wetu, wachinga wetu, kila mmoja wetu analia. Kuna kikundi kidogo tu ambacho kinaneemeka katika matatizo haya, ambao wananeemeka kwa sababu sisi tunaangamia. Tutazungumza ili tuelewane. Unanifahamu? Tutazungumza juu ya msingi wa yote haya, mfumo wetu wa utawala, hicho tunachokiita katiba. Kwa nini ni muhimu tupate katiba mpya ili tuweze kutatua matatizo haya yote ambayo nimeyasema. Sawa sawa, Morogoro. Nimesema huu sio mkutano wa hadhara, nimesimama kuwasalimieni. Leo nalala Dodoma, kesho naenda kwetu ili nikawaonyeshe watu wa kwetu makovu ya mwili huu, na watu wa kwetu wakanipe maziwa kwa sababu maziwa ni dawa, na wakanipe pole. Sawa sawa, shapata pole na maziwa ya watu wa kwetu. Tarudi nchi hii, tutazungumza, tutatembea kila mahali. Mpo tayari? Mpo tayari? Huu mtiti wake mnaufahamu? Sasa nawashukuruni askari wetu. Kwa kweli askari leo mfanya kazi nzuri sana. Tunashukuru kwa kazi ambayo amefanya. Tusaidiane, kila mmoja wetu anahitaji kuchangia kwenye hii safari ndefu, kwa sababu na askari nao wana machungu kibao. Sawa sawa, kama ilivyo kwa walimu, kama ilivyo kwa manesi, kama ilivyo kwa wakulima, kama ilivyo kwa wafugaji, kama ilivyo kwa kila mmoja wetu. Sawa sawa jamani, nawashukuruni, naombeni mniruhusu niendelee na safari. Mungu awabariki. Tunakutana kwenye mikutano ya hadhara. Sawa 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 sawa. Na viongozi wa chama wa hapa Morogoro, Mheshimiwa mbunge na timu yako, mikutano ya hadhara ianze mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, nchi nzima. Sawa sawa. Tunaelewana? Basi nashukuru mko na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
2020 wapeleke mbeba maono wakimbize, Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamata. 2020 wapeleke mbeba maono wakimbize. Kizuri chajiuza, kibaya chajitengeza. Chama kimekuwa mimi kupeperusha bendera, hata wakuchafue Lissu hauna doa, Lissu wewe hauna kashfa.
Dereva, kaa kwenye gari. Dereva, ulikuwa unafuata nini huku? Kaa kwenye gari.
Twachelewa sasa.